Nawe, nina haja nawe Bwana. Yesu, nina haja nawe,
Nawe, Yesu, nina haja
Nina haja nawe,
Yesu, nina haja nawe.
Nina haja nawe, Yesu, nina haja nawe. Nina haja nawe, Bwana. Nina haja nawe, Yesu, nina haja nawe. Nina haja nawe Bwana. Yesu, nina haja nawe.
Nina haja nawe, Yesu, nina haja nawe. Nina haja nawe, Bwana. Nina haja nawe, Yesu, nina haja nawe. Nina haja nawe, Bwana. Nina haja nawe, Yesu, nina haja nawe. Nina haja nawe, Bwana. Bwana Yesu, nina haja nawe.
Nafsi yangu ya kutamani na roho yangu ya kutamani ni kama ayala atafutavyo maji ya mto, nafsi yangu ina haja nawe, nina haja na neno lako, nina haja na kiu na njaa ya neno lako. Moyo wangu unakutamani, roho yangu inakutamani Bwana. Ninasalenda kwako e Bwana, ninaacha nawe e Bwana. Njoo tuhudumie, Roho Mtakatifu, ya useme nasi, sema na moyo wangu, sema na mioyo yetu e Bwana. Tuna haja nawe Yesu, tuna haja nawe Roho Mtakatifu, tuna haja nawe sasa, tuna haja na kiu na njaa ya neno lako, tuna haja nawe Yesu, tuna haja nawe. Karibu mahali hapa, karibu tuhudumie, sema na nafsi zetu e Bwana, sema na mioyo yetu e Bwana. Tu tayari kusikia, tu tayari kusikia kutoka kwako Bwana. Sema na mioyo yetu e Bwana.
Sema nasi kila mmoja mmoja wetu, e Bwana, kila nafsi iliyokanyaga katika madhabahu hii ya leo, Bwana ukaseme naye kwa namna ya kipekee, ukaseme naye kwa namna ya kipekee. Roho Mtakatifu ukatuhudumia mwenyewe. Neno lako e Bwana litakapoingia katika nafsi yetu lisirudi bure e Bwana, lisirudi bure e Bwana, likapate kuwa na matokeo katika maisha yetu ya wokovu, tukasonge mbele katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai. E Mungu Mwenyezi, muumba wa mbingu na nchi, Baba uishie milele, ninalibariki jina lako, ninakutukuza asubuhi ya leo, ninaalika uwepo wako mahali hapa e Bwana. Tunaomba ukatupe utulivu tunapolisikia neno lako, tunaomba ukapate kutupa utulivu, ukapate kutupa uelewa. Roho Mtakatifu ukaseme nasi moja kwa moja kwa namna ya kipekee katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Achilia utulivu mahali hapa, utulivu ndani ya nafsi zetu, utulivu katika mazingira haya, katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Hebu mshangilie Bwana Yesu kwa makofi mengi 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 mengi.
Yesu ninaja nawe,
Nina haja nawe Yesu, nina haja nawe,
oh, Yesu ninaja nawe.
nina haja nawe Bwana. Amina. Asanteni praise team. Tunaweza kuketi kanisa. Praise team, asanteni. Na nichukue muda huu kuomba kwa ajili ya mtumishi wa Mungu ambaye anakuja kunena neno la Mungu. Tunajua alikaa katika baraza na Mungu akasema naye, na upe ujumbe mzuri mchana wa leo kwa ajili yetu. Baba yetu na Mungu wetu, tunakutukuza, tunalibariki jina lako. Tazama ni muda sasa wa kusikia neno lako. Nasi Bwana tunaomba kwa ajili ya mtumishi wako ambaye ulisema naye ili aje kusema na sisi. Tunaomba kama vile ambavyo ulikusudia ujumbe huu utufikie, ukatufikie kwa namna ile ile. Nasi Bwana mioyo yetu i tayari kusikia. Tunaomba ukapate kutupa utulivu na ukapate kutupa uelewa wa kile tutakachofundishwa mahali hapa. Ni katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Amen. Hebu mshangilie Bwana Yesu wakati mzee wetu wa kanisa, mzee Mligo, wakati anakuja mahali hapa, mshangilie tena na tena na tena bila kukoma. Amen. Asante sana baba. Amina.
Mfalme mkuu, mwaminifu na wa kweli, mtumishi wako ambaye ameomba tayari kwa neno lako. Lakini nakushukuru sana Mungu kwa namna ya kipekee, kwa baraka tele za rohoni na za mwilini, kwa jinsi ulivyowajalia moyo wa ibada ya matoleo watoto wako hawa, wakakutolea zaka na dhabihu kwa utukufu wa jina lako. Naomba yabariki matoleo haya sasa, ili yakaitende kazi yako, kazi ya huduma ikatendeke na mwili wa Kristo ukajengwe. Achilia mbaraka wako kwa namna ya kipekee kwa utumishi wako ambao wamenyosha mikono yao kutolea wewe, na wengine wameambatanisha mahitaji yao katika sadaka zao. Bwana, sikia na tenda kwa utukufu wa jina lako, katika jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wetu, amen. Tunamshukuru Mungu sana neema yake kupatia nafasi hii kwa ajili ya neno la Mungu. Na mwisho wa ibada tutaomba kwa ajili ya mzee wetu wa kanisa, na naamini Mungu atamuinua kwa namna ya kipekee. Ni mapambano ya kiroho, alikuwa anawasiliana kwa message, anaendelea kupata matibabu na vipimo mbalimbali pale Siha, na tunaamini kwamba Mungu atafanya kitu kwa ajili yake. Wakati huu nikuletee ujumbe wa neno la Mungu ambao Asubuhi ya leo Mungu amenipa kusema, kushirikiana pamoja na wewe. Utakumbuka mara ya mwisho kabisa wakati nimesimama madhabahuni hapa siku ya Jumapili kwa ajili ya neno la Mungu, nilizungumza ujumbe unaohusiana usimwekee Mungu mipaka, na tulipitia kwa upana kwa kadri Roho wa Mungu alivyotusaidia, na nilizungumza nikasema tunapozungumzia kumwekea Mungu mipaka, maana yake ni hali au kitendo cha kumdharau Mungu kwamba hana uwezo wa kufanya juu ya changamoto ulionayo. Nikasema watu wengi sana wanaweza kaamini katika mambo mengi ambayo Mungu anaweza kafanya, lakini kuna wakati nafika mahali wanasahau kwamba hata hayo mengine Mungu anaweza kufanya. Na nikazungumza nikasema tusimweke Mungu kwenye box kwenye baadhi ya mambo. Lazima tuamini kwamba yeye ni Mungu anayeweza kila kitu. Na nilizungumza pia nikasema Mungu hafurahishwi kabisa na kuwekewa mipaka. Na nikasema sababu za Mungu kutokufurahisha au Mungu kutokupenda watu wake kumwekea mipaka katika utendaji wake, cha kwanza nikasema ni kwa sababu yeye ni Mungu mwenye uwezo wote. Kwa sababu hakuna kinachomshinda. Inapokuja dharau kwamba hili Mungu haliwezi, hilo halimfurahishi Mungu. Lakini jambo la pili nikasema, kwa nini Mungu hafurahishwi na watu wanapomwekea mipaka juu ya utendaji wake, kwamba hili Mungu anaweza, hili Mungu hawezi. Jambo la pili nikasema Mungu anatuwazia yaliyo mema siku zote, kama anavyozungumza kwenye kitabu kile cha Yeremia kwamba anawaza yaliyo mema kwa ajili yetu, ana mpango mzuri na maisha yetu. Anashangaa kuona kama Mungu yeye ana mpango mzuri juu ya maisha yetu, inawezekanaje kumwekea mipaka juu ya utendaji wake? Lakini la tatu nikasema, kwa nini Mungu hapendi watu wamdharau au wamwekee mipaka juu ya utendaji wake? Ni kwa sababu yeye ndiye anayetuongoza njia ya tunayotakiwa kuiendea. Yeye ndiye anayejua hatima yetu. Yeye ndiye anajua utapita hapa, utakwenda Tanga, utaenda Lushoto, utaenda Zanzibar, mwisho wa siku utafika hapa kwa mpango wangu. Kwa hiyo kama Mungu ndiye anayetuongoza njia zetu, kwa nini tumwekee mipaka katika maisha yetu? Kwa tulizungumza mambo mengi sana, hasara za kumwekea Mungu mipaka, na tuliona tukaondoka katika eneo hilo kwamba tunapaswa kumheshimu Mungu kwa sababu yeye hakuna chochote kinachomshinda. Lakini pia Mungu ana makusudi, ametuita kwa kusudi lake na ana mpango na sisi. Lakini yeye ndiye anayetuongoza njia tunayopaswa kuiendea. Kwa tukazungumza hapo na tukamaliza. Sasa leo tutaendelea. Tutaandika usimwekee mipaka, usimwekee Mungu mipaka sehemu ya pili. Tunaandika hivyo tu. Hapo tunaendelea pale. Usimwekee Mungu mipaka sehemu ya pili. Sasa kwenye sehemu ya pili tutaangalia kipengele kinachosema, kwenye sehemu ya pili ya usimwekee Mungu mipaka tutaangalia sehemu ambayo inasema uweza wa Mungu ndani yako au ndani yangu ndio unaoamua hatima yetu. Uweza na nguvu ya Mungu ndani yangu na ndani yako ndio unaoamua hatima yetu. Kwanza, Mungu ni muweza wa mambo yote, hakuna linalomshinda. Yeye ndiye aliumba kila kitu, vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Sisi ni mashahidi wa namna Mungu alivyotuumba kwa sura na mfano wake. Tunapendeza, hatufanani na kenge, hatufanani na mnyama mwingine yeyote, hatufanani na punda. Ni watanashati, si ndio kweli eh? Yaani hata tukizungumza, hata mambo tunayoyafanya, tunafanya mambo ya ajabu mno. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ametufanya special.
Ametuumba kwa mfano wake na kwa sura yake ili atutumie kwa kusudi lake. Kwa hiyo kama ni hivyo basi, maana yake nini? Mungu amewekeza ndani yetu uweza na mamlaka ambayo tukiutumia vizuri ndio unaweza kuleta matokeo ya hatima yetu. Kila mtu ana hatima yake hapa. Kila mtu ana maono yake hapa. Kila mtu ana mipango yake hapa. Lakini kuna mpango wa Mungu juu ya maisha yako. Ili hatima yako iweze kufikia kwa mafanikio, inategemea nguvu na uwezo wa Mungu ulio ndani yako. Ndio unaoamua hatima yako. Tumekuwa mchungaji wetu kiongozi ametupatia thimu hii inayouliza swali, je, mwanadamu mifupa mikavu inaweza kuishi? Lakini pia tuna maono na utekelezaji, si ndio kweli eh? Hayo yote hayo hayawezi kudhihirika kwenye maisha yetu, hayawezi kuonekana ndani yetu kama hatujaruhusu uweza wa Mungu utende kazi ndani yetu ili kuamua hiyo hatima ya maono na mipango tulio nayo. Mwambie jirani yako, wewe ni chombo cha Bwana. Mwambie hivyo tu. Sasa ni chombo cha namna gani Mungu mwenyewe anajua. Lakini wewe ni chombo cha Bwana. Na kama ni chombo cha Bwana, basi wewe ni mtu special. Mwambie hivyo, wewe ni mtu special. Mtu maalum sana. Wewe umeona dada aliyesimama hapa mbele na ujasiri alio nao. Ukitaka kujua tuna nguvu ya Mungu na uweza usio wa kawaida unaoweza kubadilisha wasioweza wakaweza, ndio shuhuda kama hizo unazozisikia. Mtu mmoja ananiambia ameleta mume wake, ameingia kanisani hapa, amemleta mtoto wake hapa. Usifanye mchezo. Mungu asifiwe sana. Soma Biblia katika kitabu cha Yohana sura ile ya kwanza. Yohana Mtakatifu. Yohana Mtakatifu sura ya kwanza. Yohana Mtakatifu sura ya kwanza na mstari wa 12 na wa 13. Yohana Mtakatifu sura ya kwanza mstari ule wa 12 na 13. Biblia inasema, bali wote waliompokea aliwapa uwezo. Hebu sema uwezo. Aliwapa uwezo. Aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake, waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake, ambao hawakuzaliwa kwa jinsi ya damu wala kwa mapenzi ya mwili, bali wamezaliwa kutokana na Mungu. Hiyo pointi ishike kwanza, kwamba wewe hapo ulipo au mimi hapa nilipo, nina mambo haya mawili. Nimezaliwa katika mwili na nimezaliwa katika damu. Nina mama yangu na nina baba yangu, sawa eh? Nina mke wangu na nina watoto wangu. Lakini upande wa pili, mimi nimezaliwa na Mungu. Nimezaliwa na Mungu kwa uwezo wake, si kwa jinsi ya mwili, na ni mtoto wake. Na nimezaliwa kutokana na uwezo wa Mungu. Na kama nimezaliwa kutokana na uwezo wa Mungu, maana yake Mungu ameachilia uwezo wake usio wa kawaida kwenye maisha yangu. Kwa lugha nyingine, mimi ni mtoto wake, mimi ni mwana wake, sawa eh? Kama mimi ni mtoto wake, basi mamlaka na uweza wake uko ndani yangu. Paulo anasema sio mimi ninayeishi, bali Kristo anayeishi ndani yangu. Maana yake Mungu ameachilia uwezo ndani yangu na ndani yako usio wa kawaida, ambao unatakiwa udhihirike kwa watu wengine, na watu wajue ya kwamba ndani yako yuko Mungu, ndani yako iko nguvu ya Mungu. Ezekiel 37. Turudi kwenye mstari wetu, thimu yetu, ili tuendelee kuikumbuka vizuri. 37, tuanzie mstari ule wa kwanza mpaka mstari wa 10. Ezekiel 37 mstari wa kwanza mpaka wa 10. Biblia inasema, mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu. Hebu sema, mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu. Naye akanichukua nje katika roho ya Bwana, akaniweka chini katikati ya bonde, nalo limejaa mifupa mingi katika ule uwanda. Nayo tazama, ilikuwa mikavu sana. Tunarudi kwenye mstari wetu. Akaniambia, mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi? Nikamjibu, ee Mungu, wewe wajua. Akaniambia tena, toa unabii juu ya mifupa hii, uiambie, ee mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana. Bwana Mungu aiambia mifupa hii maneno haya, tazama, nitatia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi. Nami nitatia mishipa juu yenu, nanyi mtaleta nyama iwe juu yenu, na kuwafunika ngozi, na kutia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi, nanyi mtajua ya kwamba mimi ndimi Bwana. Basi nikatoa unabii kama nilivyoamriwa. Na nilipokuwa nikitoa unabii, palikuwa na mshindo mkuu, na tazama, tetemeko la nchi, na ile mifupa ikasogeleana, mifupa kwa mifupa, mfupa mwenzie. Nikatazama, kumbe kulikuwa na mishipa juu yake, juu ya nyama ikatoka juu yake, ngozi ikafunika juu yake, lakini haikuwemo pumzi ndani yake. Ndipo akaniambia, tabiri, tabiri, uitabirie upepo. Mwanadamu, kauambie upepo, Bwana Mungu asema hivi, njoo kutoka pande za pepo nne, ee pumzi, uwapumzie hawa waliouawa wapate kuishi. Basi nikatabiri kama alivyoniamuru. Pumzi ikawaingia, wakaishi, wakasimama kwa miguu yao, jeshi kubwa mno. Mungu asifiwe sana. Tumesema Mungu ametuzaa mara ya pili kwa uwezo wake. Na baada ya kuzaa mara ya pili kwa uwezo wake, sisi ni chombo chake. Na Mungu anataka awekeze nguvu isiyo ya kawaida kwenye maisha yetu, atutumie sisi kudhihirisha uwezo wake kwa watu wengine. Tunamuona mtumishi wa Mungu Ezekieli, namna Mungu anavyomtumia hapa. Anamtoa, Mungu anamuelekeza, anampeleka kwenye lile bonde, anamwambia tazama mifupa hii, unaona nini? Mungu anamuuliza unaona nini? Mifupa mikavu. Tena nasema imekauka sana mifupa ile. Alafu Mungu anamwambia toa unabii juu ya mifupa hii, itapata kuishi, nyama zitarudia na mishipa itakuwepo ndani yake na ngozi itafunika juu yake. Ezekieli akatii, akaitabiria mifupa. Anasema baada ya kuitabiria mifupa, kishindo kikubwa kikatokea, mgongano wa mifupa ikaanza kugongana, inasogeleana. Mnafahamu mwanadamu anapokufa Nyama ikiondoka, kila mfupa unakaa peke yake. Kama ni mguu utakaa pale, hiki hapa kitakaa pale, hiki hapa kitakaa pale, kiuno kitakuwa mahali pake, mkono nao utakuwa hivyo, si ndio kweli? Akasikia kishindo kikubwa, mifupa inasogeleana ikigongana. Anasema ghafla kashangaa mifupa inasogeleana, nyama zinakuja juu yake, mishipa inakuja juu yake, na ngozi inakuja juu yake. Akawepo mwanadamu aliyekufa, hana uhai. Akamwambia tena, tabiri tena, uamuru usema pembe nne za dunia zilete upepo kwa ajili ya hawa waliolala hapa, nao watapata kuwa hai. Akasema hivyo hivyo. Aliposema namna hiyo, watu wale wakasimama, wakawa hai. Hatima ya wale watu, ya ile mifupa, ilitegemea uwezo wa Mungu ambao uko ndani ya Ezekiel. Hatima ya watu walio nje, hatima ya watu waliofungwa inategemea nguvu ya Mungu na uwezo wa Mungu ulioko ndani yako, ili Mungu akutumie kwa namna ya kipekee kwa ajili ya kuwafungua watu wengine. Hatima ya mipango ulio nayo mbele yako inategemea nguvu ya Mungu iliyoko ndani yako, ufahamu ulio nao na namna utakavyo apply hiyo nguvu iliyo kwako, namna ya kuamuru vile vilivyokufa vikaamka tena, vinakutegemea wewe. Uchumi wako pale ulipo, kama unaona unazidi kudorora, hatima ya uchumi wako iko mikononi mwako, inategemea nguvu ulio nayo ndani yako. Hatima ya afya yako, inawezekana madaktari wamefanya diagnosis zao, investigation zao, na wameshafanya conclusion kwamba wewe una kansa. Matokeo, hatima ya maisha yako juu ya kuishi ukiwa na kansa au kutokuishi kutokuwa na kansa inategemea namna nguvu ya Mungu iliyoko ndani yako utakavyoitumia kuleta matokeo chanya kwenye hatima yako. Huyu anayezungumza alikuwa anakula ugali na kama mimi tu. Alikuwa anakula maharage kama mimi tu. Alikuwa anakula mrenda kama wale wenzangu wa Singida, kama wewe tu. Alikuwa anakunywa chai kama kulikuwa na chai wakati huo. Lakini inapofika Mungu anataka kuudhihirisha uwezo wake kupitia Yusufu, inabadilika hiyo. Hiyo humuoni Yusufu kama Yusufu. Hiyo humuoni Nkya kama Nkya. Unaimuona Mungu akitenda kazi ndani ya watu hao. Mungu asifiwe sana. Yaani, unajua shida ni kwamba adui hapendi tujue vitu vingi ili tusiwe na maarifa ya kutosha, ili anapotutishia tuanze kuwa na hofu. Na tunapokuwa na hofu tunapoteza network na Mungu. Tunapopoteza network na Mungu, uwezo wa Mungu unaondoka, tunabaki sisi kama sisi. Ukiona mashaka, ukiona wasiwasi, ukiona unaweka mipaka juu ya Mungu, ujue kabisa ya kwamba uwepo wa Mungu na nguvu ya Mungu haipo ndani yako. Kama nguvu ya Mungu na uwepo wa Mungu kiwepo ndani yako, hakuna kinachokutisha. Unasema wewe daktari umesema, wewe mtu wa halmashauri, mwanajeshi, sijui mgambo, umevunja vitu vyangu kwenye jiji kwamba nimeweka vibaya, umeua mtaji wangu, lakini wewe umefanya hivyo. Nina nguvu ya Mungu ambaye anaweza kabadilisha historia yangu. Kama nilikuwa nauza nyanya, inawezekana wewe mgambo umetumika tu kama njia ili Mungu anupe duka la kuuza jumla, kwa sababu Mungu ananiwazia yaliyo mema kwenye maisha yangu. Inawezekana wewe adui umeleta chuki, umeleta uhasama, umeleta faraka, kumbe ni mpango wa Mungu anakutumia wewe ili unipate nafasi ya kutoka daraja nililo nalo kwenda daraja jingine. Ukiwa na uwepo wa Mungu hubabaiki. Hubabaiki. Laiti kama shetani angejua kitendo cha kumpeleka shetani pale msalabani, anaenda kunyang'anywa funguo za mauti na kuzimu, asingefanya hivyo. Kwa hiyo wakati mwingine hao nao ni watumishi tu wanatusaidia. Magonjwa ni watumishi tu wanatusaidia kutuvusha level tuende mahali fulani.
Changamoto fulani za kukosa kazi wakati mwingine zinatusaidia tu ili tuweze kuvuka level moja kwenda level nyingine, kwa sababu Mungu anatuwazia yaliyo mema. Mungu asifiwe sana. Kwa hiyo ili tuweze kuelewana vizuri, lazima tujue tunaposema uweza wa Mungu tunaongelea nini. Ninapozungumza Mungu, nazungumza Mungu anayeanza na herufi kubwa, sio Mungu anayeanza na herufi ndogo, M ndogo. Nazungumzia Mungu anayeanza na herufi kubwa. Kama ni Kiingereza anaanza na G kubwa. Siongelee nguvu ya kawaida. Inaposema uwezo wa Mungu, manake ni nguvu ya Mungu inayoweza kufanyika mambo kwa namna isiyo ya kawaida, ambayo inaweza kubadili vitu vya asili vikabadilika. Nguvu ambayo inaweza ikasambaratisha jengo hili pakawa flat. Nazungumzia nguvu ambayo kwa kupiga tarumbeti na kwa kuimba na kwa kusema, ukuta ambao Land Cruiser inapita juu yake ulianguka. Hawakutumia sululu, hawakutumia shoka, waliimba wakazunguka mara saba, wakapiga tarumbeti, alafu ile nguvu inakuja inatikisa mawe, inatikisa matofali, ukuta unaanguka, maadui wanakuwa wazi. Sizungumzii nguvu ya kawaida, nazungumzia nguvu ambayo inaweza ikaondoa vibwengo, majini na mapepo, inaweza ikaondoa magonjwa yaliyofichika ndani kabisa, mtu akafunguliwa akawa huru. Hapa hatuzungumzii ishu ya dini. Tunazungumzia uweza wa Mungu mkuu mwenye mamlaka yote, aliyeziumba mbingu na nchi, ambaye alitamka akasema iwepo anga, likawa anga. Na unaliona hilo anga halina nguzo yoyote. Chungulia tu hata kule nje. Jengo hili unaona limesimama, kuna nguzo huku na huku. Lakini anga hili, neno moja lilipotamkwa likawepo anga. Hata hujui mwisho wake, hakuna nguzo iliyoshikilia anga. Neno moja tu, maji na yakusanyike pamoja, yaliyokuwa yamejaa mahali pote, maji yote yakatii sauti yake, yote yakakusanyika, yakakaa pamoja na yakawekewa mpaka, usivuke ila kwa neno langu. Ninapozungumza uwezo, nazungumzia uwezo wa namna hiyo, sio nguvu ya kawaida. Hebu mwambie jirani yako, hapa tuna Mungu mkuu. Unajua ninachokizungumza mchana wa leo, ninazungumzia uweza wa Mungu ndani yako, ndani yangu, ndio unaoweza kutengeneza hatima yako ya baadaye ukiuruhusu tu. Kama Yeremia, kama Hezekia hakuwa na kazi, anasikia neno, analisikiliza, anapewa maelekezo, anatekeleza, anatamka, matokeo yanatokea. Unaelewa muujiza maana yake nini? Muujiza maana yake nini? Spiritually, tunaposema muujiza ni kule kutamka uweza wa Mungu juu ya mtu na nguvu ya Mungu kuachiliwa juu ya huyo mtu, mabadiliko na matokeo yanatokea immediate. Muujiza tayari, wala hakuhitaji maajabu. Ikitamkwa tu kwa jina la Yesu, tembea, anatembea. Anatembea si kwa sababu ya neno la Mligo, ni kwa sababu ya ile mamlaka na uwezo wa Mungu unaotoka, unaomwelekea yule mtu. Hiyo ndiyo nguvu ya Mungu ninayozungumza. Sisi ni chombo cha Bwana. Mtumishi wa Mungu Yeremia, kusoma Yeremia sura ya kwanza ile mstari wa 4 mpaka wa 10, kitabu cha Yeremia. Yeremia anazungumza, Mungu anazungumza juu yake, anamwambia nimekuita kuwa nabii. Hebu tusome hapo ili uweze kuelewa hicho anachosema. Yeremia sura ya kwanza Wewe ni chombo cha Bwana, na Mungu anataka ajidhihirishe kupitia wewe kwa ajili ya watu wengine, ili wamuone Mungu kupitia huduma na karama ambazo Mungu ameweka ndani yako. Mstari wa 4, Yeremia sura ya kwanza mstari wa 4, Biblia inasema, neno la Bwana lilinijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Ndipo niliposema, ah, Bwana Mungu, tazama siwezi kusema, maana mimi ni mtoto. Lakini Bwana akaniambia, usiseme mimi ni mtoto, maana utakwenda kwa kila mtu nitakaye kutuma kwake, nawe utasema kila neno nitakaloamuru. Usiogope kwa sababu ya hao, maana mimi nipo pamoja nawe, nikuokoe, asema Bwana. Ndipo Bwana akaniambia, nimetia maneno yangu kinywani mwako. Angalia, nimekuweka juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa, kubomoa, kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Mwambie jirani yako, Mungu amekuita tangu ulipokuwa tumboni mwa mama yako. Mimba inatungwa tayari, Mungu amekuchagua. Wewe usijidharau, sawa? Usijidharau kabisa. Uwe ni mwanamke, uwe ni mwanaume, usijidharau, kwa sababu Mungu amekuchagua tangu ukiwa tumboni mwa mama yako, kwamba atakuja kukutumia. Na hata wale ambao wataokoka leo, hujaja hapa kwa bahati mbaya. Mungu alikujua tangu mimba ya mama yako kwamba siku ya tarehe ya leo utasogea hapa na utaupokea wokovu wa Bwana, kwa sababu Mungu ana kusudi lake na wewe, anataka kutumie kwenye maisha yako. Yeremia alikuwa mwanadamu kama mimi tu, na tulimuona mmoja ya manabii ambao wako strong ni Yeremia, very strong. Alitumika kama chombo. Shida inapokuja ni kwamba sisi tunaona sisi ndio tunaweza kufanya. Sisi hatuwezi chochote. Sisi ni dhaifu. Sisi hatuna mamlaka yote ya kufanya chochote. Lakini aliyoko ndani yetu ni mkuu. Uwezo wa Mungu ulioko ndani yetu ni mkuu, ambao unaweza ukatuwezesha kufanya mambo makubwa kuliko yale watu ambao wanatarajia. Hata watu wakashangaa, ni huyu ndugu ambaye tunamuona, ni huyu tunayemfahamu, yule mtoto wa seremala tunayemjua. Kwa sababu uwezo wa Mungu ulioko ndani yake unabadilisha status ya mtu. Alikuwa ni mtoto wa seremala, lakini nguvu ya Mungu inayoonekana ndani ya Yesu Kristo, watu wanaanza kujiuliza maswali, huyu mtu mamlaka hii anaipata wapi? Mpaka mahali wakamuita, hebu tuambie, mamlaka hii umeipata kwa nani? Wakati fulani wakafunguliwa watu wenye mapepo, watu wakashangaa ile nguvu ya kutoa mapepo iliyoko ndani ya Yesu Kristo. Wakasema, hatujapata kuona mtu wa namna hii. Lakini wale wakuu wa dini wakasema, huyu anafanya kazi kwa nguvu ya Beelzebuli, nguvu ya mapepo. Na akawaambia ya kwamba kama nikifanya kwa nguvu ya Beelzebuli, basi ufalme wa shetani umefanyaje? Umefitinika. Lakini akawaambia, dhambi zote wanadamu watasamehewa, bali yeye atakaye kufuru Roho Mtakatifu hatasamehewa. Kama vinginevyo watoto wenu wasingekuwa safi. Maana yake anazungumzia, tunapoongelea nguvu tunaongelea Roho Mtakatifu. Tukizungumzia uweza wa Mungu tunaongelea Roho Mtakatifu. Na tumeanza tu kutengeneza misingi ya wiki ijayo, si ndio kweli? Tukizungumzia uwezo wa Mungu maana yake tunazungumzia nini? Tunazungumzia Roho Mtakatifu. Wale ambao wameokoka siku za karibuni tutawafundisha na tutawaombea Roho Mtakatifu akae ndani yenu, aachilie karama zake na mamlaka yake, ili msiwe watu wa kawaida, muwe na mamlaka ya kuamuru vibwengo na majini ya Tanga yasiwasogelee. Muwe na uwezo wa kuamuru magonjwa na mapepo ya kila namna yasiwasogelee, kwa sababu nguvu hiyo haichagui kiongozi wa kanisa, haichagui mwanamke, haichagui mwanaume, bali ni kwa mtu yeyote atakayeliamini jina lake.
Anapokea nguvu hiyo. Kwa hiyo tunaposema uwezo wa Mungu, maana tunaongelea nguvu ya Mungu isiyo ya kawaida inayoweza kufanya mambo yasiyo ya kawaida. Yeremia 51. Kitabu kile kile cha Yeremia 51. Wewe ni chombo cha Bwana. 51 mstari wa 20 mpaka ule wa 23. Biblia inasema wewe u rungu langu. Sikia maneno haya. Wewe u rungu langu na silaha zangu za vita. Kwa wewe nitavunja vunja mataifa, na kwa wewe nitaharibu falme, na kwa wewe nitamvunja vunja farasi, na kwa yeye apandaye, na kwa wewe nitavunja vunja gari la vita, na yeye alichukuae ndani yake. Sio mchezo. Na kwa wewe nitavunja vunja mwanaume na mwanamke, na kwa wewe nitavunja vunja mzee na mtoto, na kwa wewe nitavunja vunja kijana na mwanaume na kijana mwanamke, na kwa wewe nitavunja vunja mchungaji na kundi lake, na kwa wewe nitavunja vunja mkulima na jozi la ng'ombe zake, na kwa wewe nitavunja vunja maliwali na makida. Mwambie jirani yako, wewe ni rungu la Bwana. Misheni ya Mungu yoyote anayotaka kuifanikisha duniani anataka kutumia wewe. Wewe ni chombo cha Bwana. Mungu anataka aachilie uweza wake ndani yako ili ubadilishe ulimwengu. Haupasi kukaa katika hali ya kawaida, kwa sababu wewe si mtu wa kawaida. Mungu amekuzaa mara ya pili kwa uweza wake ili akutumie kama chombo chake kukamilisha mpango alionao. Hauko hapa kwa ajili ya kusali ili uende mbinguni, au kwa sababu vitabu vimeandikwa kwamba wewe ni mshirika wa kanisa la FPCT Tanga mjini. Uko hapa kwa ajili ya kukamilisha mpango wa Mungu ambao amekusudia. Na Mungu ana mpango na wewe. Unajua kuna mambo ya kundi, nataka niongee. Kuna mambo ya kundi, kuna mambo ya mpango wa mtu na Mungu wake. Tukizungumza jumla hapa, mara nyingi sana mtu anapiga tu tap, hii inamuhusu, hii ya nani? Hii inamuhusu Hango. Hii ya mama mgonjwa hii. Hii inamuhusu hii. Tunazungumzia mpango wa Mungu na mtu. Anasema wewe ni rungu langu nitakalolitumia kuvunja vunja farasi na panda farasi wake. Wewe ni rungu langu nitakapovunja vunja magari ya vita na wale wanaoyaendesha magari ya vita. Wewe ndiye nataka kutumia. Mwambie ndugu yako, Mungu ana mission na wewe mwaka huu. Kaa sawa tu. Mungu anataka kutumia kwa viwango vingine. Kwa sababu wewe ni chombo chake. Wewe ni rungu lake. Ukisoma sehemu moja Biblia unaona anasema akafika mahali Yesu, mapepo wakapiga kelele, wakawaambia tuna nini nawe? Saa yetu haijawadia. Alafu akanyamazisha kimya. Unajua kwa nini? Yaani unapotembea namna hii halafu uweza wa Mungu uko ndani yako, maana yake wewe ni silaha ya Mungu ya hatari sana. Ni silaha ya Mungu ya hatari sana. Popote pale katika ulimwengu wa roho, wanaokutazama hawakutazami katika hali ya kawaida. Hata kama ni pale kazini kwako, wanajaribu kufanya mambo yao wanavyofanya, lakini wanavyokuangalia wanakuona wewe sio mtu wa kawaida, kwa sababu katika ulimwengu wa roho wanajua namna ulivyosimama, uweza na mamlaka ulio nao sio wa kawaida. Nataka nikwambie wewe umekaa tu kwa sababu hujajua tu, Mungu hajafunua. Wanakuloga sana. Wanakaa vikao vingi kwa ajili yako, lakini hawawezi. Kwa nini? Kwa sababu ya uweza wa Mungu ulio ndani yako. Shida iko wapi? Ni pale tusipojua ile mamlaka, tusipojua ule uwezo ambao Mungu amewachilia ndani yetu, ndipo tunapoingia hofu. Bundi akilia na sisi tunatetemeka. Hey. Naongea na mke wangu pale, mbona panya wengi sana hao wanatokea? Ni panya wa kawaida kweli hao? Basi kaingia mawazo mengine, si ndio kweli? Lakini awe panya wa kawaida au ni panya anayekuja kutafuta chakula, Kwa kuwa nguvu ya Mungu ipo, sisi hatuna hofu, kwa sababu uwezo wa Mungu uko ndani yetu. Nataka nikwambie, unajua kwa nini watu wengi hawapendi, wanatafuta sana kuombewa? Ushawahi kujiuliza kwa nini watu wengi sana wanatafuta maombi lakini hawataki kuomba? Yaani ukitangaza tuna maombi ya kuombea watu kwa ajili ya kupata hiki, kupata hiki, kupata hiki, watu ni wengi wanakimbia. Na hata tubadilisha hili kanisa tukisema sasa hili ni kanisa la maombi na maombezi tu, hapata tosha hapa. Lakini ukisema ni kanisa linalokemea dhambi, ni kanisa linalofundisha kweli, hutawapata watu. Unafikiri ni kwa nini? Kwa sababu watu wengi hawana nguvu. Nguvu ndani yao haipo. Kwa hiyo ni wahitaji, kwa sababu wanahitaji msaada kutoka kwa mtu mwingine. Lakini mpango wa Mungu, hatuhitaji msaada kutoka kwa mwingine. Mpango wa Mungu, Mungu ameuachilia uwezo wake ndani yetu ili tutawale na kumiliki popote tunapoishi. Hata ile ofisi ulio nayo unatakiwa uitawale. Hata lile shamba unalolima unatakiwa ulitawale. Hata lile eneo unalofanya kazi unatakiwa ulitawale, kwa sababu wewe ni mtoto wa mfalme. Nahitaji maombi, nahitaji maombi, nahitaji maombi. Akiona hali sio kawaida, fa, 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 mafuta, mafuta, pa, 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 maji ya kunywa yakanywa. Hii ni upagani kabisa. Lakini mtu aliyeokoka ambaye amezaliwa mara ya pili kwa uwezo wa Mungu aliye hai, ana uwezo. Sasa hatima ya maisha inategemea mamlaka na nguvu ulio nayo utakavyoitumia. Usipo apply kwenye maisha yako, utakuwa ni mtu wa kutegemea watu wengine, huwezi kusimama na kujitegemea mwenyewe. Na ndio maana hawa watu wanaokuja kuokoka tunawaambia ukweli kwamba umekuja hapa tukufundishe kuhusu Yesu, umjue, usimame naye mwenyewe. Umeona huyu mama alivyosimama hapa? Maana yake amejifunza juu ya Yesu na uwezo wake na nguvu yake, ameiona kwenye maisha yake, amesimama mwenyewe. Hapo hahitaji mchungaji Mlenga awepo, haipo. Lakini yeye mwenyewe amejionea live, na ndio hicho tunachotaka, mtu akutane na Yesu Kristo live, akutane na nguvu ya Mungu live mwenyewe. Tusio tunasimulia habari za mitume, si mtume nani, si kafanyaje, si kafanyaje. Hatutaki story hapa. Tunataka nguvu ya Mungu iwemo ndani ya kila mshirika, ili haya yaweze kutimia, maono na utekelezaji yaweze kutimia, mifupa mikavu tuweze kuitabiria iweze kuinuka tena, wawe watu walio hai wanaoimba nyimbo za Sayuni. Jambo la pili, Mungu hudhihirisha uwezo wake kupitia sisi. Mungu hudhihirisha uwezo wake kupitia sisi. Tumeona namna ambavyo Mungu kwa Ezekieli alivyojidhihirisha uwezo wake. Mwambie ndugu yako, mwambie ndugu yako aliye jirani, wewe ni mtumishi katika ofisi ya Mungu. Mwambie hivyo. Ni mtumishi katika ofisi ya Mungu. Hivi unaelewaga maana ile picha ambayo ukikaa kwenye ofisi yako na ikuta picha ya rais iko pale, unaelewa? Umekaa ofisini namna hiyo, hapo nyuma kuna picha ya rais. Manake shughuli unayofanya unafanya kwa niaba ya Mheshimiwa Rais. Uwe ni sekta binafsi au sekta ya umma, unafanya kwa niaba ya Mheshimiwa Rais. Sasa sisi ni watumishi wa Mungu katika ofisi ya mbinguni, ambaye Mungu anataka udhihirishe uwezo wake kupitia sisi kwa ajili ya watu wengine, ili hatima zetu ziweze kuwa pamoja nasi. Hebu fungua Biblia, hatutasoma maneno mengi sana. Kitabu cha Kutoka sura ya 14. Kutoka sura ya 14. Nazungumzia pointi yangu ya msingi, usimwekee Mungu mipaka. Sehemu ya pili ni kwamba uweza wa Mungu ndani yetu ndio unaoamua hatima yetu.
Kwa namna gani utatawala au utamiliki itategemea uweza wa Mungu ulioko ndani yako. Kutoka 14 mstari ule wa 15 mpaka 16. Bwana akamwambia Musa, mbona unanililia mimi? Waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Nawe inua fimbo yake ukainyoshe mkono wako juu ya bahari na kuigawanya, na wana wa Israeli watapita kati ya bahari katika nchi kavu. Wana wa Israeli hawa Wayahudi wako Misri utumwani, wanatumikia utumwa. Mungu anakuja kuwatoa Misri warudi katika nchi ya ahadi, nchi ya Kanani. Mapigo 10 yote yanatolewa na Farao anakubali kuwaruhusu kwamba waende zao. Lakini Mungu alitaka kupima, alitaka wafundishe wana wa Israeli juu ya uwezo wake alio nao. Akauweka mgumu moyo wa Farao, pamoja na kuwaachilia kwamba nendeni mkamtumikie Mungu wenu na watoto wenu na mifugo yenu, lakini bado akaleta jeshi likawafuatilia hawa watu. Walipofika kwenye bahari ya Shamu, wanaona jeshi kubwa linakuja. Wana wa Israeli wakaanza kulalamika, ni bora tungebaki Misri, kwa nini kutuleta hapa ili tuweze kuuawa? Wakapiga kelele. Nampenda sana Musa, alikuwa anamuelewa Mungu vizuri. Akawaambia, nyamazeni, msiogope. Wamisri hawa mnaoona leo hamtawaona tena. Bwana atawapigania nanyi mtanyamaza kimya. Lakini ninaposoma mistari inayofuata sijajua kilitokea nini. Unajua kuna wakati mwingine unaweza ukasema kwa roho wa Mungu, si ndio? Lakini katika mwili visikubaliane. Yaani unaweza ukasema katika roho wa Mungu, kwa maana roho wa Mungu anakusaidia, lakini mwili wako unakataa. Yaani unaweza ukaombea mambo alafu uamini kama inaweza katokea. Lakini kuomba unaomba, si ndio kweli? Tunaona watu wanaomba lakini yanapotokea wanashangaa yanatokeaje? Amesahau kwamba alikuwa anaomba mwenyewe. Anapofika mahali Musa anamwambia Musa, unalilia nini? Sasa huyo aliyewaambia wana wa Israeli msiogope, lakini mbele mistari inaeleza kwamba Musa analia. Anamwambia unalilia nini Musa? Waambie wana wa Israeli wasonge mbele. Anampa maelezo ya namna hiyo, alafu anamwelekeza maelezo, anasema utachukua hiyo fimbo yako utaipiga bahari, bahari nayo itagawanyika, kutakuwa nchi kavu, na wana wa Israeli watapita katikati yake. Tuongee ule ukweli tu. Wangapi walishawahi kufika baharini hapa au kwenye ziwa? Tuongee ule ukweli tu. Yaani umesimama pale umeshika na fimbo yako, alafu sauti inakwambia usipate shida, piga bahari, itatokea nchi kavu. Tuzungumze ule ukweli. Ina sound inakaa vizuri kweli katika hali ya mwili? Usifikiri jambo la kawaida. Huyu ndiye Mungu tunayezungumza, ambaye wakati mwingi sana Mungu huwa anasema na maisha yetu. Mungu anaongea na wewe juu ya jambo fulani, inawezekana, lakini wewe huamini kama inawezekana. Tunashindana naye. Mungu anasema pita hapa, anasema hapa hapawezekani kupita. Tumia mbinu hii, hapa hapawezekani. Kaombe kazi kwenye ofisi ile. Ofisi ile nitapata kweli kwa jinsi ninavyowajua? Unaweka vizuizi wewe mwenyewe. Lakini Musa hakuweka vizuizi. Akaishika fimbo yake, akapiga maji. Mimi sijui kilichotokea, lakini Biblia inaonyesha kwamba nguzo zikasimama ghafla, pap, nchi ikatokea nchi kavu, barabara pap, halafu njia imepatikana ya kupita. Wana wa Israeli wakakanyaga ardhi. Jamani, we, kuyatenga maji ipatikane barabara kama haya, hii ni bahari, unayazuiaje? Unazuia. Kile ikawa nchi kavu. Biblia inasema kavu, maana pakakauka kabisa, maji yamezuiliwa. Yaani yule mwenye mamlaka aliyesema maji na yakae pale na yasimame, ndio mwenye mamlaka kayaamuru yasimame, yakasimama, wakapita, wakaenda.
Wanafika ng'ambo, wanakuja wale maadui na magari yao. Ukisoma Biblia sehemu nyingine inasema magari yao yalikuwa yanakimbiza, matairi yakawa magumu, yani Mungu akaweka breki ndani yake. Yaani tairi linazunguka halafu aliendi, ili wana wa Israeli wafanyeje? Wapite kwanza. Walipopita, anasimama Musa, Mungu anamwambia yapige tena maji ili yawafunike hawa wa Misri. Halafu anaenda na fimbo anapiga maji yanawafunika wale wa Misri ambao Miriam aliuimba. Tusome ile 16. Tusome ile 21 pale pale Kutoka 16 mstari ule kitabu cha Kutoka mstari ule wa 15. Kuna wimbo wa Musa pale. Unasikia tutauimba wimbo na wimbo wa Musa. Hapa kuna wimbo wa Musa. Ndipo Musa na wana wa Israeli wakamwimbia Bwana wimbo huu, wakasema, nitamwimbia Bwana maadamu umetukuka sana. Hapo wametoka wako nje ya bahari. Musa akapiga fimbo, maji yamerudi, Wamisri wote na magari yao wanakufa. Anasema Bwana ni nguvu zangu, wimbo wangu, naye amekuwa wokovu wangu. Yeye ni Mungu wangu, nami nitamsifu. Ni Mungu wa baba yangu, nami nitamtukuza. Bwana ndilo jina lake. Sijui tukituni Wilfred, unaweza ukatafuta, sio? Unaweza ukatafuta beti, unatafuta wimbo hapa, sio kweli? Vizuri sana. Tutafutie siku moja tuimbie wimbo huu. Sawa eh? Wilfred upo, punga mkono pale ulipo kama unasikia. Huu wimbo wa Musa huu tutafutie na watungaji wengine, waimbaji wengine. Wimbo huu una maneno mazito sana. Yeye ni Mungu, nitamsifu. Ni Mungu wa baba yangu, nami nitamtukuza. E Bwana mtu wa vita, Bwana ndiyo jina lake. Magari ya Farao na jeshi lake yametupwa baharini. Maakida yake, wateule wake wamezama katika bahari ya Shamu. Vilindi vimewafunikiza. Walizama vilindini kama jiwe. Bwana, mkono wako wa kuume umepata fahari na uwezo. Bwana, mkono wako wa kuume umewasetaseta adui. Kwa wingi wa ukuu wako wawaangusha chini wanaokuondokea, wawapelekea hasira yako, nao watekeleza kama mabua makavu. Kwa upepo wa mianzi ya pua yako maji yalipandishwa, mawimbi yakasimama juu ya wimbo mfano wa chungu, vilindi vikakangamana ndani ya moyo wa bahari. Adui akasema, nitafuatia, nitapata, nitateka nyara, nafsi yangu itashibishwa na wao, nitaufuta upanga wangu, mkono wangu utawaangamiza. Ulivuma kwa upepo wako, bahari ikawafunikiza, wakazama kama risasi ndani ya maji makuu. E Bwana, katika miungu ni nani aliye kama wewe? Ni nani aliye kama mtukufu katika mtakatifu, mwenye kuogofya katika sifa zako, mfanya maajabu? Alinyosha mkono wa kuume, nchi ikamezwa. Wewe kwa rehema zako wawaongoza watu uliowakomboa, kwa uweza wako wawaelekeza makao yako matakatifu. Sasa Wilfred, ukitutengenezea wimbo huu, yani itakuwa sio kawaida. Alafu watu wote tuwe tunamaanisha, unashangaa nguvu ya Mungu inashuka isiyo ya kawaida. Hapa wanaongea watu, mtu ambaye anakuwa anapita kwenye changamoto ya kiuchumi, mtu ambaye alikuwa anapita kwenye changamoto ya kiafya, mtu aliyekuwa anapita kwenye changamoto fulani ya kihuduma, lakini sasa anafika mahali anamuona Mungu anamuinua tena, anamuona Mungu anamketisha panapo nafasi, anaona yale maneno yaliyosema, usifurahi kuanguka kwangu, nitasimama tena. Akisimama tena na ujasiri wa ushindi mkubwa. Ni wimbo usio wa kawaida. Mungu alimtumia mtumishi wake Musa kwa namna isiyo ya kawaida.
Lakini ukisema mahali pengine unaenda unaona Musa huyu anaenda mahali wana wa Israeli wanawaambia tunakufa, tuna kiu, hatuna maji. Musa anamwendea Mungu, Mungu anamwambia nenda kaugonge ule mwamba, kauambie mwamba, anamwambia nenda kauambie mwamba utoe maji katika jangwa. Jamani, Disemba Mungu alinipa neema nikaenda China. Alifika pale Dubai, ukiruka na ndege unaona jangwa maana yake nini? Yaani jangwa ni jangwa, ni jangwa. Nikakumbuka yale maneno, ni nchi isiyokaliwa na watu. Yaani ni kama nchi isiyokaliwa, kisichomea chochote kile. Wana wa Israeli wamefika kwenye jangwa la namna hiyo, wanamwambia tuna kiu, na wana haki kweli, jua linawaka. Mungu anamwambia nenda kauambie mwamba utoe maji. Huyu ndiye Mungu tunayemzungumza asubuhi na mchana wa leo. Ingawa Musa alifanya tofauti, lakini mwamba ulipasuka pa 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 pa, afu maji yanaanza kushuka, yakakaa pale, wakaanza kunywa. Msiamini, inawezekana mpaka walikuwa tuoge kidogo, si ndio? Kwa sababu maji yalikuwa ya kutosha. Mahali pa jangwa yakatoka maji. Hakuna Mungu anayeweza kufanya kitu cha namna hiyo isipokuwa Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, Mungu ambaye niko, ambaye yuko. Haleluya! Peke yake ndio anayefanya hivyo. Yakatoka maji kwenye mwamba, kwenye jiwe, mahali pasipo na kitu chochote. Ikafika mahali watu wamekula mana kwa muda mrefu, wamechoka. Wanamwambia tumekula mana tumechoka sasa. Misri tulikuwa tunakula, tumekula mana tumechoka. Misri tulikuwa tunakula samaki, tulikuwa tunakula na matango, tulikuwa tunakula na mboga mboga. Musa, vipi bwana, mtumishi wa Bwana, tuko hapa hatuna chochote, ni hiki tunakula kila siku. Musa akayasikia yale maneno yakaja, akayaweka moyoni, akamwendea Mungu, akamwambia Mungu, ulinitungisha mimba. Aliongea maneno magumu sana. Mimba ya watu hawa, nimechoka, nimechoka, mimi nitoe wapi nyama niwalishe watu hawa? Mungu alivyoona akaona Musa amechoka, akamwambia watengee wazee 70. Wakaitwa wazee 70. Akaiachilia Roho Mtakatifu kwa wazee 70, wakanena kwa lugha nyingine, wakatabiri. Akapata wasaidizi, akapata nguvu. Alafu Mungu akamwambia nitawapa nyama, utawapa nyama wana wa Israeli. Anasema hivi, Mungu, tutachinja ng'ombe wangapi? Tutachinja mbuzi wangapi kwa ajili ya kulisha watu makundi hawa zaidi ya watu 6,000? Tutawalisha na nini? Mungu anamwambia mkono wangu haujapungua hata usiweze kufanya hivyo. Alafu ikaja pa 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 pa, upepo wa kasi na kule kusini na wapi, ta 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 ta. Wanaojua Kwale ni nani hapa? Nani anajua Kwale? Watamu sana. Alafu ta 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 ta, wanakuja pa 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 pa, wanakuja hemani, wanakuja wanajaa pale, halafu hawana makuu. Kwale kumkamata Kwale mjomba, hakuna mtu mwenye uwezo wa kumkamata Kwale. Mtego tu wenyewe akiuangalia mtego anaujua huu ni mtego, anaweza kauruka huu, sio rahisi. Lakini akawatiisha Mungu ili kumuonyesha mimi ni Mungu, usiwe na shaka, watu hawa wanataka nyama na waletea. Kwale wakaja wakatua, wakafika mpaka kwenye kambi, wakakaa pale. Unakamata kwale, unachinja, unakula. Na Mungu anasema kwa sababu watu hawa waniamini, watakula nyama mpaka wachoke. Alafu unakosa fedha, unakosa ada ya shule. Hauamini kwamba Mungu anaweza kafanya. Mungu aliyewaleta Kwale kuliko walikotokea, mwenye mamlaka yote. Mimi sijui Kwale walisikia sauti ya nini, mimi sijui, lakini walielekezwa waende. Unajua wanasikia wale, waliambiwa waende. Usifikiri walitii tu. Mungu mwenye uwezo atakwambia Kwale, haya sogea kule, nendeni kule hemani, mnatakiwa muende. Oh, haleluya!
Tunamwongelea Mungu asiye wa kawaida, Mungu anayetenda makuu. Ni kwa namna gani hatima yako itakuwa? Ni namna ambavyo uweza wa Mungu utauruhusu utende kazi ndani yako. Inawezekana hata kwako. Yale magumu unayoona pale kwako, usiogope, usione kwamba utashinda, usikate tamaa wakati wa majaribu na mapambano mbalimbali. Usisikilize sauti za Wamisri wanaosema tunataka, tumechoka. Unajua mambo yaliyomvunja Musa ni yale maneno, tumechoka, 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 yakamvunja moyo mpaka akakasirika. Usisikilize maneno haya. Ukisikia sauti inasema utakufa, mwambie hapana, sitakufa, bali ninaishi niyasimulie mambo ya Mungu, makuu ya Mungu, kwa sababu bado Mungu ana mpango na mimi. Sifi sasa, nitakufa, lakini haya sio majira yake. Anasema hili huwezi, unaambia mimi hili naliweza, kwa sababu nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Anasema hili huwezi kushinda, sauti inakwambia huwezi kushinda, unaambia ninashinda na zaidi ya kushinda katika yeye anitiaye nguvu. Kitabu cha Mithali sura ya 18 mstari wa 21, mauti na uzima viko kinywani mwa nani? Mwa mtu. Vile ulivyo ndivyo ulivyo nafsini mwako, si ndio? Aonavyo mtu ndivyo alivyo nafsini mwake. Tabiri, tamka, yatatokea. Unahangaika na malezi, watoto hawasikii mpaka umekata tamaa. Usikate tamaa, mwambie ninajua watoto wangu hawa watabadilika tu. Hata kama leo analewa, hata leo anakunywa pombe, mimi nimeokoka, lakini najua siku moja atarejea tu, kwa sababu ahadi ya Mungu haiwezi kubadilika. Nyi kunyweni pombe tu, lakini ahadi na agano nililo nalo na Mungu wangu na utumishi wangu, watoto wangu mtarejea, mtarudi, mtamtumikia Mungu aliye hai. Inafika mahali unakata tamaa, unazunguka huku na kule, unatafuta kazi hakuna. Nataka nikwambie, kiri ushindi. Jishughulishe kwa shughuli unayoona inafaa hapo ulipo. Hata kama ni bodaboda, una digrii, endesha bodaboda. Mwambie naendesha bodaboda kwa muda, lakini saa ya kazi yangu ya digrii inakuja. Nilifanya kazi ya ulinzi hapo, nalinda hapo geti. Vyeti vyangu nimeweka kwenye sanduku. Nimeweka, mke wangu anafahamu. Unaweka vyeti vyako vya ufundi vyote vinakaa kwenye sanduku. Alafu nalinda na gongo namna hii. Unalinda na gongo namna hii. Nalinda na gongo namna hii, unatembea hapo nje. Nashuka hizo ngazi na gongo namna hii. Mlinzi wa novelty. Niliposhuka ngazi ile siku moja Mungu akaniambia nenda kaombe kazi, kaandike barua, kaombe kazi. Hey, Mungu anaongea. Nikamwambia huyu mke wangu naandika barua. Asubuhi nikachukua karatasi nikaandika barua na nikapeleka mahali. Hiyo haikuwa na interview, hakuna oral wala written. Jioni naambiwa sawa, kuanzia sasa wewe ni mfanyakazi wetu. Usifanye mchezo na Mungu huyu aliye. Haijalishi majira unayoyapita sasa, tabiri mambo mazuri mbele yako. Usijione kushindwa, usijitabirie kushindwa, tabiri kushinda siku zote. Simama juu. Simama juu. Ni kwa namna gani hii nguvu ya Mungu inavyoweza kuwa ndani yetu? Ni lazima tuwe na mahusiano moja, lazima tuwe na mahusiano mazuri na Mungu. Mambo ya Nyakati 16, 14, 10, 11, 14 inasema mtakeni Bwana na nguvu zake. Lakini vile vile Zaburi ya 105 inasema mstari wa 4 na wa 5, mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake. Maana yake ili nguvu na mamlaka iweze kutenda kazi ndani yetu, ni lazima tuwe na mahusiano mazuri na Mungu. Jambo la pili, ni lazima tuwe na usikivu kwa Mungu juu ya yale anayosema, hata kama akili zetu na usomi wetu unakataa, tumwambie Mungu, hii kwako inawezekana. Kama Hezekia alivyoiona ile mifupa akamwambia inaweza kuisha, sema wewe Bwana unajua. Na sisi kuna mahali inafika tuna uwezo wa kukiri ushindi hata kama mazingira yaruhusu. Jambo la tatu, mwamini Mungu kwa mambo yote, kwamba hata hili litapita, hata hili Mungu atafanya njia, nitamuona Mungu. Sikate tamaa wala nisizimie, na utamuona Mungu katika maisha yako. Nataka nikwambie matokeo ya nguvu ya Mungu ndani ya maisha yako yanaleta nini? Moja ni kwamba ulimwengu utafunguliwa, ulimwengu utamjua Mungu.
Kwa sababu ya matokeo ya nguvu ya Mungu iliyoko ndani yako. Danieli alipoendelea kuwa na Mungu na mahusiano na kutafsiri ndoto, ilifika mahali Nebukadneza akapiga magoti, akasujudu, akasema watu wote wamwabudu Mungu wa Danieli. Kwa nini? Kwa sababu Daniel, Mungu na Nebukadneza aliuona ukuu wa Mungu ndani yake. Lakini pia uwezo wa Mungu tunapodhihirisha ndani yetu inawafanya watu wa mataifa waipende imani yetu, waje kwa Mungu wetu. Ilifika mahali Esther na watu wake na Wayahudi, baada ya kusimama na Mungu vizuri, watu wasio Wayahudi wakataka kuwa Wayahudi, wakajifanya na wasema na sisi ni Wayahudi, na sisi ni Wayahudi, na sisi ni Wayahudi. Kwa nini? Kwa sababu kinachodili, kinachotrend saa hiyo ni Myahudi tu. Wewe hujaona watu wana magari yameandikwa Isuzu, yameandikwa Scania, lakini kwa sababu Yutong ana trend, wanachukua nembo za Yutong wanaweka kwenye magari yao. Ili wewe usiyejua magari ukifika unasema hii ni Yutong. Ni kwamba Yutong imetrend. Saa hizi ndio iko kwenye dili na Kristo yuko kwenye dili sasa hivi, mpango mzima ndio huo. Haleluya. Kwa hiyo watu watakuja kwa Kristo kwa sababu wanaona nguvu ya Mungu ndani ya maisha yetu. Watakimbilia. Watu wa mataifa watakuja. Hapata tosha hapa ndugu yangu, kwa maono tulio nayo na mipango tulio nayo, hapata tosha hapa. Tutafika mahali itabidi tutafute namna ya kukaa hapa, kwa sababu wakati na majira ya Mungu yameshafika. Haya ni majira ya kujiliwa na Bwana. Huu ni wakati wa uamsho. Ni lazima tuiachilie nguvu ya Mungu isiyo ya kawaida kwenye maisha yetu, kila mmoja kwa nafasi yake. Tujue watu hawa wanakotokea wapi, tujue hawa watu wanakaa wapi, tujue watu hawa wanaendeleaje. Ni kazi sio ya mchungaji, ni kazi yetu sisi zote kwa pamoja. Mama huyu namshika, unajua anaenda wapi, ana mahitaji yake, msaidie. Hapo ni kuonyesha nguvu ya Mungu iko ndani yetu. Lakini matokeo ya kuwa na uwezo wa Mungu ndani yetu, inafika mahali tutatenda miujiza mikubwa isiyo ya kawaida, kwa sababu Mungu ataitumia mikono yetu kwa kufanya mambo makubwa sana. Mungu akubariki ndugu yangu. Unataka kuona mpenyo mpya au nuru njema kwenye maisha yako, iruhusu nguvu ya Mungu itende kazi. Usiishi kwa mazoea. Usiishi kama Mkristo wa kawaida. Ishi kama Mkristo mwenye nguvu ya Mungu. Na wiki lijalo ni wiki la Pentekoste, ni wiki la kujichaji zaidi, kupokea nguvu zaidi, ili mamlaka ya Kristo iendelee kuimarika kwenye maisha yetu. Karibu.
Weza kutenda yaliyo makubwa, unaweza, unaweza kufanya, unaweza
Watu mahali hapa wanapita katika changamoto kubwa sana, na wakati mwingine unaona kama Mungu amekuacha. Hajakuacha. Kama mtu yuko wa namna hiyo, kimbia haraka sana hapa mbele ili tuweze kuomba Mungu kwa pamoja. Pita mapito mazito, unahisi kama Mungu amekuacha. Sogea mbele ili tuweze kuomba Mungu. Haleluya. Nguvu ya Mungu na uweza wake uko katikati yetu mahali hapa. Kuna jambo gumu ambalo Mungu analishindwa. Usimwekee mpaka Mungu, uweza wake upo. Lakini inawezekana unahitaji lako maalum ambalo unataka Mungu alifanye kwenye maisha yako. Unataka nguvu ya Mungu zaidi ikusaidie, pia unaweza ukasogea hapa. Wakati huo wale watu wanaotaka kuokoka wanajiandaa ili tuweze kuwaongoza katika sala ya toba. Haleluya. Kama ni wale ambao wamekuja kuokoka watasimama nyuma kwanza kidogo. Nianze na hawa ambao nimesema. Usiogope, Mungu yupo kwa ajili yako. Wamekukatisha tamaa sana, lakini Mungu yupo, amesikia kilio chako. Mfalme mkuu, Mungu mwenye mamlaka na uweza wote, ile nguvu iliyogawanya maji bahari ya Shamu zikasimama kuta upande huu na upande huu, ikatokea nchi kavu katikati yake. Naomba uiachilie ndani ya mama huyu sasa, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Giza analoliona mbele yake nalitowesha saa hii katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ukuta ulio mbele yake na utowesha saa hii katika jina la Yesu. Mwana wa Mungu lidhihirishwa ili upate kuzivunja kazi zote za Ibilisi kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nabatilisha kila aina ya mpango wa adui juu yako. Ninafungua mpenyo mpya wa maisha yako. Bwana kufanikishe, Bwana akupe mpenyo mpya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mfalme mkuu, mwaminifu na wa kweli, mtumishi wako amesimama katika madhabahu hii saa hii, anahitaji neema yako kutoka kwako. Bwana wa majeshi, Mungu mkuu mwenye mamlaka, jidhihirishe juu ya baba huyu sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mpenyo mpya saa hii, vifungo vya kila namna Bwana navifungua sasa, naachilia nguvu ya Mungu juu yake saa hii. Bwana kukumbuke, Bwana kusaidie, Bwana kupe mpenyo mpya katika jina la Yesu. Elishadai, Mungu mtukufu, namleta mikononi mwako mtumishi wako huyu saa hii. Navunja na kuharibu kila geti lililo mbele yake, kila ukuta na ubomoa kwa jina la Yesu. Mwana wa Mungu lidhihirishwa ili upate kuzivunja kazi zote za Ibilisi. Navunja sasa, navunja sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Penyo mpya kwenye maisha yako. Bwana kukumbuke, Bwana kusaidie katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Mungu usiyeshindwa na jambo lolote, Mungu mwenye mamlaka yote, katika jina la Yesu, ile nguvu iliyopasua mwamba maji yakatoka na iachilie juu ya binti huyu saa hii kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wewe ni Mungu, fanya njia pasipo na njia.
Tenda kwa utukufu wa jina lako.
Makubwa
Oroyabakarabaseterebo likarabasindiria mamasaka.
unaweza,
Katika jina la Yesu naachilia nguvu ya Mungu juu yako.
oh,
Mfalme mkuu mwenye mamlaka, wewe usiyeshindwa na jambo lolote, Mungu mwenye uwezo wote, mwenye mamlaka yote, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu una mamlaka.
zaidi ya
Hili ni hekalu la Roho Mtakatifu, sio hekalu la mapepo na majini.
uwazavyo,
Kwa mamlaka ya jina la Yesu, achia moto wa Roho Mtakatifu, toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu tunakuapisha kuanzia sasa.
oh,
Una mamlaka juu ya mama huyu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, funguka kwa mamlaka ya jina la Yesu.
zaidi ya tuomba, oh, zaidi ya niwazavyo,
Tii mamlaka itokayo juu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mwana wa Mungu Yesu Kristo, uliyekufa pale msalabani kwa ajili ya watu wako, ulipigwa kwa ajili yetu, adhabu ya amani yako
zaidi ya niomba, zaidi ya
ilikuwa kwa ajili yetu. Namleta mama huyu mikononi mwako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Naachilia nguvu na mamlaka ya Yesu juu yake.
Bwana unaweza,
Bwana kufungue, Bwana akupe neema, Mungu akusaidie katika shida yako, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Wewe ni Mungu wa wote wenye mwili. Ni neno gani gumu usiloliweza? Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, nabatilisha kila kifungo, kila kinachomfunga mama huyu. Funguka kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Naachilia uzima,
weza,
penyo mpya kwenye maisha yako. Kila geti linalosimama mbele yako halitafanikiwa, ninang'oa na haribu. Mwana wa Mungu alidhihirishwa ili apate kuzivunja kazi zote za Ibilisi. Kwa jina la Yesu naachilia neema ya Mungu juu ya mama huyu. Bwana kukumbuke, Bwana kusaidie, Bwana akupe mpenyo mpya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Achilia neema yako Yesu Kristo, funike mama huyu, msaidie katika changamoto yake. Baba, hakuna lililogumu kwako usiloliweza, unaweza hata kwa mama huyu, afya yake, uzima wake, uchumi wake, katika jina la Yesu. Bwana kukumbuke. Na achilia neema ya Mungu juu yako sasa. Mungu akusaidie, Mungu akufunike kwa nguvu yake, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Na achilia neema ya Mungu juu yako. Bwana akukumbuke, Bwana akusaidie kwa jina la Yesu. Kila kifungo kilicho kinyume na Mungu aliye hai na king'oa na bomoa kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Wewe ni Mungu wa wote wenye mwili. Na achilia nguvu yako saa hii, na achilia mamlaka yako saa hii kwa jina la Yesu Kristo. Kila kifungo, kila kilicho kinyume na wewe nabomoa, navunja, na haribu. Na achilia nguvu na uwezo wa Yesu Kristo juu yako. Na achilia mamlaka ya Yesu juu yako kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kibwengo cha kila namna, kizuizi cha kila namna na king'oa kwa jina la Yesu. Mwana wa Mungu ulidhihirishwa ili upate kuzivunja kazi zote za Ibilisi. Na ng'oa kila mamlaka, kila utawala kwa jina la Yesu. Uwe mzima kuanzia sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Mimi ni rungu lako, mimi ni rungu lako, silaha ya vita kwa jina la Yesu. Navunja mamlaka ya kila namna, naachilia uzima juu ya mama huyu, naachilia afya njema juu ya mama huyu. Mungu akukumbuke, haja ya moyo wako pokea sasa kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Navunja na haribu kila kilicho kinyume na Mungu aliye hai katika jina la Yesu.
Nijaze
Mfalme mkuu, mwaminifu na wa kweli, wewe usiyeshindwa na jambo lolote, naachilia mamlaka ya Mungu juu yako kwa jina la Yesu.
nafsi nijaze, nijaze
Kila shida iliyo mbele yako, kila ukuta, kila kizuizi na king'oa kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
roho ewe Bwana,
Navunja na kuharibu katika jina la Yesu. Natangaza mpenyo mpya, najenga na kupanda kwa jina la Yesu.
nijaze nafsi yangu.
Mungu mtukufu, mwenye mamlaka na uweza, wewe usiyeshindwa na jambo, Achilia neema ya Mungu juu yako sasa. Bwana kushike kwa mkono wake.
Nijaze,
Kila kilicho kinyume na Mungu na kibomoa, na vunja, na haribu, na ng'oa katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
nakuhitaji Bwana, nijaze,
Mwana wa Mungu ulidhihirishwa ili upate kuzivunja kazi zote za ibilisi, na bomoa ngome, na bomoa kila kilicho kinyume na Mungu kwa jina la Yesu.
nafsi yangu
Elishadai, Mungu mtukufu, Mungu mwenye mamlaka, ninaliitia, nimelitaja jina lako mbele ya watu wako.
usinijaze, nijaze,
E Mungu, jidhihirishe sasa kwa nguvu yako kwa jina la Yesu juu ya mama huyu, juu ya shida yake, juu ya vifungo vyake, kwa jina la Yesu. Funguka, funguka
oh, nijaze, nijaze,
kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Naachilia uweza wa Yesu Kristo juu yako sasa. Bwana kukumbuke, navunja mamlaka za giza na utawala wote katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Na mamlaka, achia mwili huu kuanzia sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
oh, nijaze,
Toka, huna mamlaka. Mfalme mkuu, naachilia uweza na nguvu kwa mama huyu. Yesu, jidhihirishe kwa nguvu zako juu ya mama huyu. Uweza wako na mamlaka ujidhihirishe sasa katika jina la Yesu. Mungu akuimarishe, Mungu akupe mpenyo juu ya ndoa yako, Mungu akusaidie, Mungu akuinue katika jina la Yesu Kristo.
nijaze, kwa Roho wako Bwana, nijaze, karabaseterebosha, nijaze,
Mfalme mkuu mwaminifu na wa kweli, umesema niite nami nitaitika, nitakuonesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Jidhihirishe kwa baba huyu sasa juu ya mahitaji yake katika jina la Yesu.
Bwana, nijaze,
Milango ya kiuchumi, milango ya fedha, milango ya ajira na iachilia juu yake iwe wazi kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo.
ninyunyizia maji wakati
Haleluya. Amen. Wale wanaotaka kuja kuokoka tafadhali waje hapa mbele, wengine tunaweza tukarudi.
wachi
Kama kuna jambo lolote Mungu analifanya kwenye maisha yako, usisahau kuja kushuhudia. Njoo ushuhudie kwamba Mungu amefanya nini kwenye maisha yako. Ni kwa utukufu wa Mungu na wala sio kwa utukufu wa binadamu.
maji
Haleluya.
wakati wa
Ninawapongeza kwa maamuzi haya
nchi.
kwa Yesu. Nawapongeza sana kwa maamuzi haya ya kuja kwa Yesu. Hamjapoteza wala hamjapotea. Biblia inasema njia ile inaonekana kama tunapita kama tumepotea, lakini ndiyo njia ya haki na njia ya kweli. Na mtamuona Yesu kwenye maisha yenu akijidhihirisha kwa namna isiyo ya kawaida. Ni kweli unawezekana mbele unaona giza tu, lakini baada ya muda si mrefu utakapoendelea kuwekwa mahali hapa, utaona Mungu akikufungua hatua kwa hatua na kukupa nguvu isiyo ya kawaida. Mtafuatisha maneno haya nitakayokuwa nasema ni maneno ya imani. Ni maneno ya imani ya kumwamini Mungu. Napokuwa nasema maneno haya mtakuwa mnayafuatisha katika ulimwengu wa roho, mtakuwa mnabadilishwa kuwa watoto wa Mungu. Na kama vile ambavyo kwenye kitabu kile cha Yohana sura ile ya kwanza mstari ule wa 12 ambao unaeleza kwamba Yesu kwa uwezo wake alituzaa mara ya pili, si kwa jinsi ya mwili wala kwa jinsi ya damu, bali kwa njia ya Roho Mtakatifu. Na muda huu mnaenda kuzaliwa mara ya pili, na Biblia inasema ni furaha juu mbinguni mwenye dhambi mmoja anapotubu. Hivi mbinguni ni sherehe saa hizi kwa ajili yenu, kwa kuwa mmekubali kuokoka. Tutafuatisha maneno haya ninayokuwa nasema, na Mungu atakuwa anafanya kitu kwenye maisha yenu. Sema, Bwana Yesu, nimekuja mbele zako kwa hiari yangu mwenyewe, wala si kwa kulazimishwa.
Kwa hiari yangu mwenyewe, wala si kwa kulazimishwa.
Natubu dhambi zangu zote ninazozijua na nisizozijua.
Natubu dhambi zangu zote ninazozijua na nisizozijua.
Nisizozijua.
Naomba unisamehe Yesu.
Naomba unisamehe Yesu.
Naomba unisamehe Yesu.
Naomba unitakase
Naomba unitakase
Naomba unitakase
kwa damu yako.
kwa damu yako.
kwa damu yako.
Unistahilishe sasa niwe mwana wako katika jina la Yesu Kristo.
Unisaidishe wako katika jina la Yesu Kristo.
Futa jina langu katika kitabu cha hukumu, naomba uniandike tena katika kitabu cha uzima wa milele.
Futa jina langu katika kitabu cha hukumu. Naomba uniandike tena katika kitabu cha uzima wa milele.
Asante Yesu kwa kuniokoa.
Asante Yesu kwa kuniokoa.
Asante Yesu kwa kunizaa mara ya pili.
Asante Yesu kwa kunizaa mara ya Mimi ni mtoto wako.
Mimi ni mtoto wako. Sasa ninaamini ya kwamba wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Sasa ninaamini ya kwamba wewe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Ulikufa ukafufuka na uko hai kwa ajili yangu.
Ulikufa, ukafufuka na uko hai kwa ajili yangu.
Asante Yesu kwa kuniokoa.
Asante Yesu kwa kuniokoa.
Katibu, tafadhali John, tuwaombee watu hawa ili Mungu awasaidie waendelee vizuri katika wokovu, wasirudi nyuma tena. Baba Mungu mwenye enzi yote, ninajua kule mbinguni malaika wanapiga tarumbeta na kufurahi sana kwa ajili ya ndugu zetu hawa ambao wamekubali kuja kwako. Na sisi Mungu tumetekeleza lile ambalo umetuagiza tufanye. Tunawaweka mikononi mwako sasa. Kwa jina la Yesu Kristo tunazivunja madhabahu za kila namna zilizoko ndani yao kwa mamlaka uliyotupa. Tunang'oa na kuharibu. Tunapanda na kujenga sasa madhabahu za kimungu. Mlinde, tunze mtumishi wako huyu katika jina la Yesu, aendelee na wokovu hata siku ya mwisho. Namweka mama huyu mikononi mwako. Umeuona moyo wake na kiu yake kwako. Ameamua kwa hiari yake mwenyewe kuja kwako, wala si kwa kulazimisha. Naomba umshike mama huyu katika shida yake aliyonayo na changamoto zake alizonazo, akuone wewe Yesu live kwenye maisha yake. Jidhihirishe katika jina la Yesu. Mfalme mkuu, namleta binti huyu mdogo. Yesu, msaidie katika usichana wake, tunze, muwezeshe, mtie nguvu kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Achilia neema ya wokovu iendelee kumfunika, ulinzi wa kipekee. Tunakushukuru Mungu kwa ajili ya upendo wako wa kipekee, kwa ajili ya ibada hii na namna unavyowahudumia watu wako. Tunarudisha utukufu na sifa kwako katika jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wetu. Amen.